Huwezi ukaumaliza upendo wa Mungu kuutafakari. Mungu haelezeki, achunguziki. Hebu thamini, jali, tafuta kwa bidii kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu vizuri, utampa heshima ya hali ya juu sana. Anatisha eti, anatisha sana. Tafuta maarifa sana kuhusu Mungu. Bwana asifiwe. Hivyo unaelewa kwamba Mungu aliyeko hapa yuko na kwa watu ambao hata hawajamwamini bado yupo. Amekaa hivi anazuia mtenda dhambi mmoja asife kwenye dhambi. Amekaa anatangaza msamaha kabla mtu hajamwambia naomba unisamehe. Mungu ni wa ajabu sana. Alafu eti yuko kila mahali. Alafu eti yuko hivi. Mimi ninaongea hapa, wewe umenyamaza kwenye kinywa chako hausemi, lakini ndani yako unaongea. Yaani ninaongea alafu na wewe unasema ni kweli kabisa, lakini sauti haitoki, lakini unaongea. Hebu angalia huo utaratibu wa Mungu jamani. Huyu Mungu si anatisha sana? Huyu Mungu si ni wa maajabu? Huyu Mungu si achunguziki, wana wa Mungu. Huyu Mungu ni wa pekee sana. Eti aliumba vitu kwa kutamka tu. Hivi wakikwambia umwache Yesu, hivi unaenda wapi? Yaani unajua hatuna kwa kwenda eh? Hivi huyu Mungu aliyeumba pasipo kuumbwa, yaani yeye alikuwepo. Hivi unapotoka kwenye nira, imagine unaenda wapi? Viumbe vyote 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 vyote, mpaka yule shetani aliyeasi alitokana na Mungu.